Naam, karibu sana Ayo TV na Millard Ayo. Mimi naitwa Vido Vidoxi reporter, na siku ya leo bana tuko hapa kwenye shughuli ya wasusi ambapo Jokate aliyekuwa katibu wa UVCCM ndio mgeni rasmi. Kuna mengi sana ya kutamani kufahamu kutoka kwake kwa sababu toka ameweza kusitishwa kwenye nafasi hiyo, pia amekuwa haonekani sana kwenye matukio. Kuna mengi amekuwa akiendelea hapo katikati kuhusiana na siasa, so utamsikia mwenyewe hapa hapa pamoja na hili kubwa ambalo siku ya leo ameitwa kama mgeni rasmi.
Sasa nikitaka kuangalia kesho na leo ya Tanzania, tunazima tuangalie vijana wetu wamekaaje. Leo nimekuja kujidhihirishia kwamba vijana Kitanzania wako makini, wanajitambua na wako tayari kushiriki katika kujenga uchumi wa nchi yao.
Umefanya kazi na vijana na asilimia kubwa hapa ni vijana. Sekta hususu umewahusia wajitahidi waende international ama watoke nje wakawekeze. Kuliongelea hilo pia.
Of course, nimesema kwamba mle ndani kwenye hotuba yangu kwamba serikali yetu ambayo inaongozwa na mgombea wetu sasa hivi Rais Samia Suluhu Hassan wamejitahidi sana kuweka miundombinu ambayo inarahisisha sisi kuweza kusafirisha na kuexport mambo yetu mbalimbali nje ya nchi. Kwa hiyo nimewapa challenge, changamoto hawa vijana kwamba wasijidogoshe, na kwamba nimesema pale kauli ambayo itakuwa ni nyepesi kwa wao kuielewa kwamba wasipishane na gari la mshahara, kwamba kule ambako serikali inawekeza na mwelekeo na dira iliyopo ambayo serikali imeiweka, basi wao waangalie wanaweza kutumia vipi ule mwelekeo katika kufanikisha malengo yao. Rais Samia ameifungua nchi, amefungua fursa mbalimbali, basi na wao wajitazame, wasijitazame tu hapa Tanzania. Sisi Tanzania tumekaa katika nafasi ya kimkakati hapa Afrika Mashariki na Kati, Afrika ya Kusini, ukanda wote huu mzima tunaweza kuhudumia. Kwa hiyo tusiishie tu kuhudumia kwenye masuala tu ya mazao, tunaweza tukatoa huduma kwenye haya masuala pia ya urembo, na mimi naona hiyo fursa ni kubwa kweli kweli kwa sababu ya jinsi ambavyo uchumi wetu ulivyo na viwanda tuna vinaongezeka sana hapa nchini Tanzania, hasa vya urembo. Kwa hiyo mimi naamini kuna appetite ya bidhaa zinazotoka Tanzania katika ukanda huu hata wa Afrika Mashariki na Kati na hata ukanda wa Afrika ya Kusini.
Furahi kukuona una energy nzuri toka umetenguliwa kwenye nafasi yako ndani ya chama kama katibu. Ile energy yako nzuri, umehamasisha watu kuhusu mwenyekiti wako. Wengine ambao walitegemea labda utakuwa umepoa au nafsi yako.
Hapana, hapana. Mimi naendelea kusema kwamba nafasi niliyoipata ni heshima kubwa sana nilipewa, na mimi nabaki kuwa mwanachama. Ndio maana leo hii nimetumia fursa hii ya umati huu. Kwanza mimi ni sehemu ya kumhamasisha huyu dada afanye kitu kama hichi na aitumie katika tumtangaze rais wetu Samia Suluhu Hassan. Lakini nimetumia jukwaa hili kumuombea kura mgombea wetu ambaye pia ni mgombea wangu, Rais Samia, Daktari Samia Suluhu Hassan. Ikifikapo 29 mwezi wa 10, vijana wote asubuhi na mapema tukatoke kumpigia kura za ndio. Nimetumia pia jukwaa hili kumuombea kura kwa sababu naamini yeye akiendelea kushika madaraka, sisi vijana tutaendelea kunufaika na kuona fursa mbalimbali. Mimi nabaki kuwa mwanachama kindakindaki wa Chama cha Mapinduzi, na namshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniona kwenye nafasi mbalimbali alizoniona, na nasema kwangu mimi ilikuwa ni bahati adhimu kweli kweli.
Nice. Kwenye hilo la kubaki kuwa mwanachama na kumsaidia kumpigia kampeni, niliambiwa kwamba ulishawishiwa bana uchukue fomu ya ubunge, ila ukasema hapana, mimi nitaendelea kumsupport mama, kumsaidia kazi kwa nafasi ambayo alikuwa amekupa. Ni kweli?
Siwezi kusema hapo leo.
Lakini ulitamani.
Tuzungumzie kwenye upande wa vijana, umewahi kuwa kiongozi wa chama hususan kwa vijana. Tunaelekea katika uchaguzi wako, uchaguzi mkuu mwaka huu. Una lipi la kuzungumza na vijana kuelekea katika uchaguzi mkuu mwaka huu?
Vijana kwanza tulinde amani. Katika tunu ambazo sisi tunajivunia tumezirithi kutoka kwa waasisi wa nchi yetu ni tunu ya amani, utulivu, umoja na mshikamano, ambacho sisi tunaamini leo hii hata kusanyiko kama hili limeweza kufanikiwa kwa sababu tumeienzi hiyo tunu kwa vitendo, na viongozi wetu hawalali usiku na mchana kuhakikisha kwamba nchi yetu inabaki kuwa salama, nchi yetu inabaki kuwa na umoja, tunabaki kuwa na mshikamano. Tunaweza kutofautiana kidogo, lakini isiharibu ule umoja wetu na mshikamano wetu na maelewano yetu kama nchi. Kwa mimi nawasihi vijana, kipindi cha uchaguzi ni kipindi ambacho kidogo kila mtu anakuwa na hisia tofauti tofauti, zipo na ni kitu cha kawaida, lakini zile hisia zisitufanye sasa tukapitiliza tukavunja kile ambacho ndo msingi ambao sisi tumeukalia leo hii. Mimi tamanio langu kubwa ni uchaguzi utakaofanya tarehe 29 mwezi wa 10, vijana ndio wawe mstari wa mbele, waoneshe uzalendo wao, Waoneshe kwamba wako tayari kuchagua viongozi wao wanaowaona wao wanafaa kuongoza kwenye kipindi kingine cha miaka 5. Na bahati njema vijana wengi sana wamejitokeza kuombea nafasi mbalimbali za ubunge na udiwani. Kwa hiyo wakajitokeza kwa wingi kuwapigia kura vijana wenzao, wasiwaangushe, wawatie moyo. Itakuwa ni faraja kiongozi diwani ambaye anagombea akigombea akipigiwa kura za kishindo na vijana wenzao. Lakini pia kwa rais wetu ambaye ndio mgombea wetu, amefanya mambo mengi mazuri ambayo impact yake, mimi nasema sisi vijana ni wanufaika wa awali wa haya mazuri ambayo yamefanywa na serikali ya awamu ya 6. Kwa hiyo tuna sababu zote za kujitokeza tarehe 29 mwezi wa 10 na kupiga kura nyingi za kutosha.
Nani?
Kwa majina naitwa Villa Ashaura almaarufu kama Ali Stylist au International Hair Stylist.
Hii event ya leo ilikuwa inahusiana na nini?
Event ilikuwa inahusiana na mambo makuu matatu. Moja, tulikuwa tunatoa elimu jinsi gani ya kusuka a certain style inaitwa stitch braid. Mbili, tulikuwa tuna ugawaji wa tuzo kwa masalunisti ambao wanafanya vizuri kwenye hiyo nywele, na tatu, tulikuwa tuna ugawaji wa zawadi kwa masalunisti wawili ambao wanasukia mtaani, wako nyumbani bado wanajitafuta. Kwa hiyo tukaamua kwa bless vifaa vya saluni. Yes.
Nice. Tunafahamu watu wanaichukulia hii kazi ya ususi poa kwamba sio lazima usome, sio hivi. Nyinyi mpaka mnaifanyia event na kugawa tuzo, unaweza ukaitafsiri vipi au ukaielezea vipi?
Nowadays tunasema kwamba ususi ni ajira. Kwa hiyo watu waache ile perception ya kusema kwamba watu hujua na perception ya kwamba wasusi ni malaya, wasusi wadangaji. Yaani wanachukulia for point, kuna certain place wametuweka ambayo sio kweli. Of course mimi nimesoma primary, nimesoma secondary, nimesoma advanced Songea Girls na nimesoma kombe inaitwa EGM, Economics, Geography na Hesabu. Na pia chuo nimesoma Irrigation Engineering, lakini leo hii mimi ni msusi. Unaona? Kwa hiyo sikuichukulia poa fani yangu kwa sababu nimeanza kusuka nikiwa darasa la 4, nikiwa shule ya msingi. Kuna somo linaitwa studies za kazi. Mimi ndo nimeanzia hapo kusoma, kujua kusuka yani kwa ujumla.